Ya Qur'ani utaipata. Endelea.
Kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake
Hiyo Qur'ani inasadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake, yani Taurati, Zaburi na Injili. Endelea.
na kuvihukumia
Alafu inatoa hukumu. Kwa nini tumia lugha hii na kuvihukumia? Kwa nini navihukumia? Endelea.
kama haya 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 ndiyo yaliyosalimika,
Yaani ndio maana nimekutolea andiko alafu unashangaa mbona anatoa andiko hili, nalikubali kwa sababu limesalimika.
na haya
Ndio kichujio hivyo, nachuja hivyo.
na haya ndiyo yaliyosalimika.
Haribiwa. Kuna yatakayobakia na kuna yatakayochujika. Yale mazuri yaliyochujika yamesalimika na yabeba kwa sababu maneno safi, hayana tatizo, lakini yaliyoharibiwa ndio pale unakuta na kushangaa, Yesu muite Mungu kisha alikufa akazikwa siku tatu. Wakati Mungu amezikwa, nani alikuwa akiendesha ulimwengu? Ujibu unachanganyikiwa akili zako. Yesu ni Mungu, alizaliwa na Mariam, wakati yuko tumboni kwa Mariam, huyu Mariam alikuwa anaabudu nani? Yaani unazaa maswali maswali yanaenda kinyume na wewe ulivyoumbwa na Mola wako. Changanyikiwa mwenyewe na Biblia yako na waandishi wako. Lakini Muislamu anaposoma anaiwekea Qur'ani, Qur'ani inaichuja, inakwambia hapa imesalimika, hapa imegonga wrong. Ndio hapo unakaa kwenye meza unashangaa, natoa andiko alafu unajiuliza, hili unaliamini? Ndiyo, naliamini, lakini likisema kweli naliamini, ikisema uongo naamini imesema uongo. Karibu chairman.
Naona kanisa pia limejaa. Wakorintho wa kwanza 9:14. Tunatoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.